Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni Jumapili nyingine njema, tarehe 1 mwezi wa Disemba ambao ni mwezi wa mwisho katika mwaka huu. Kabla sijanena ama kabla sijaingia katika maandiko, ningependa kuwapatia salamu za mchungaji licha ya kwamba mchungaji na karani. Hata mimi niliongea naye asubuhi ya mapema, akasema nitakapofika hapa nitawapatia salamu zake. Tupokee salamu za mchungaji pamoja na mama. Amen. Amen. Na kama mnavyojua ni kwamba tumeingia katika mwezi wa sherehe, mwezi wa Disemba. Kila wakati huwa na mikakati ya usafiri, mambo ya sherehe za hapa na hapa, jamii zimeandaa kwa sababu ya kushukuru kwa kumaliza mwaka. Hata na sisi mahali hapa hatutawachwa nyuma, bali tutashirikiana na wenzetu katika shughuli hizo za sherehe za kumaliza mwaka. Na sherehe zetu jinsi mnajua, jinsi tulivyozipangilia ni kwamba kuna mahali ambapo tunawia kuenda katikati ya mwaka huu, ya mwezi huu kabla mwaka uishe. Kwa hivyo huko ndiko tutakapofanyia sherehe zetu. Wengine watakapokuwa wanafanya sherehe zao, nasi tutakuwa na sherehe zetu mahali pale. Kwa hivyo kabla sijaingia katika neno, nataka pia nimshukuru mwalimu wetu asubuhi kwa neno nzuri ambalo ametuletea. Hawa ni wasichana na vijana ambao tunafaa tuwakuse, kwa sababu wanaonesha nia, wanaonesha mwelekeo, wanaonesha kwamba kuna mahali ambapo wakipata njia Mungu anaweza kuwaelekeza. Kwa hivyo ni vizuri tu kwamba madhabahu yetu hii mchungaji ameturuhusu kukuza vipawa kama hivyo, kwa sababu hatutakaa hapa milele. Iko wakati na sisi tutachoka, ili nao waweze kuendelea. Na kanisa ambalo lina vijana kama hawa, vijana wa nguvu, vijana wa kuchukua nafasi, limebarikiwa. Maana shetani analenga sana kizazi cha vijana, sababu anajua akimaliza hicho kizazi cha vijana atakuwa amelimaliza kanisa. Lakini tushukuru Mungu kwa sababu kanisa letu lina vijana ambao wana moyo, vijana ambao wana bidii, vijana ambao wana matumaini ya kusoma neno la Bwana, ambao anakuambia ukisoma neno linasema hivi, na hakika wanatupa mwelekeo. Hata sisi ambao tuko mbele kama wazee tunajifunza vitu kutoka kwao. Ukiwa tayari kujifundisha ndipo utakapopata neno. Usikuwe tu ya kwamba wewe umejua kile kitu, umejua mambo yote. Unaweza kufundishwa hata mtoto wa miaka 2, mtoto wa miaka 5, mtoto wa miaka 10, bora ukubali ya kwamba katika akili zangu sijapokea yale yote ambayo nafaa kupokea, ama sijajua yote ambayo nafaa kujua, ama sijafika mahali ambapo nafaa kufika. Maana hata Paulo anasema, mimi Paulo ninajua ya kwamba sijatimia ama sijafikia viwango. Ninatamani zaidi kufikia mahali ambapo nataka nifikie, na tutafikia tu pale iwapo tutakaa katika nafasi ya kufundishana, kualika vijana, kualika wamama, kualika wandugu na wasichana wote, tushike njia ambayo Bwana anataka tuelekee. Kwa hivyo jinsi nilivyowaarifu kwamba mwezi huu ni mwezi wa sherehe, na neno la Bwana kutoka Mwanzo hadi Ufunuo ni neno ambalo Bwana aliliandika, akaliweka pumzi yake, akalichochea. Na kupitia kwa neno hili anataka ya kwamba kila mwanadamu aweze kulisoma na awe mkamilifu katika mambo yake. Maana anasema wote wamepungukiwa na utukufu na wakakosa kuwa ukamilifu. Lakini ikiwa tutatembea katika njia zake, anasema iweni watakatifu, maana mimi ni mtakatifu. Kwa hivyo neno la Mungu ni nzuri katika kuonya, katika kurekebisha, katika kuelekeza na katika kufungua milango ili tuweze kufika mahali ambapo tunataka. Mahali ambapo tuko hatujafika, bado tuko katika safari ya kuhimizana na kutiana mkazo na kutiana moyo kwamba tumefika hapa, tuende hivi. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya mama. Ameongea ndio katika uchungu, lakini mama ni kawaida ya binadamu. Mungu anasema yeye tu peke yake ndiye hatakuacha. Hata ndugu yake ule uliyezaliwa naye tumboni, utafika mahali upate hayupo. Hata mtoto wako ambaye umezaa mama, utafika mahali upate hakuna mtu. Lakini cha muhimu anasema yeye Kristo ndiye hatakuacha. Anasema mama anaweza kusahau hata mtoto wake mahali, lakini Mungu hatakuacha. Unakumbuka hata Petro na Sila wakati walikuwa gerezani wakiomba zaidi, hakuna mtu alienda kuwaona, lakini wakati walibaki nyuma kwa ajili ya maombi, maombi yao ilimfikia Mungu. Wale walibaki nyuma, mama, hawakukuacha, walisimama na wewe katika neno la maombi, licha ya kwamba hawakupata nafasi ya kufika katika malango yako, lakini walisema, Mungu, kama unasikia maombi yetu, hii ni jamii ambayo umetupatia Bwana, tunaelekea mwisho wa mwaka Jehova, tutasherehekea nini ikiwa huyu mzee hatutakuwa pamoja na yeye? Na Mungu alisikia maombi yetu akagusa mzee, tunamwona tuko pamoja na yeye. Tunashukuru Mungu kwa uponyaji. Mama, tutazidi kuomba, hatutakuacha nyuma hata kama hatukufika, lakini kwa yote ni kwamba tulisimama pamoja na wewe mama katika neno la maombi ili Mungu aweze kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nikupeleke Mahali ambapo sherehe zinaanzia katika Biblia, licha kwamba tuanze zetu. Sherehe hizi zinaanzia katika kitabu cha Kutoka mlango wake ni wa 12, Kutoka 12, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Kutoka 12 kuanzia 1, ambayo inasema, Bwana akanena na Haruni katika nchi ya Misri. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatua mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Turuke tena mstari wa 5. Mwana kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamula hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamula kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo huo, nami nitawapika wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo. Mimi nitakapoiona ile damu, nitapita juu yenu, isiwapate piko lolote nikawaharibu nitakapoipika nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe siku kuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe siku kuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Twende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 16:16. Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 16. 16:16. Kuna mtu amefika hapo Kumbukumbu la Torati 16:16?
Nasema hivi, mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako, mahali atakapochagua katika sikukuu ya mikate iliyotiwa chachu.
Isiyotiwa chachu.
Acha nirudie. Mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako, mahali atakapochagua katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma wasitokee mbele ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa.
Amen. Mstari tu mmoja wa 16 ambayo inasema ya kwamba mara tatu waume zenu kwa mwaka watokee mbele za Mungu na hawatatoka mikono mitupu, Bali watatoka na sadaka ya kwenda kutoa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niseme hivi kwamba hii ambayo tumesoma katika kitabu cha Kutoka ni wakati Mungu anamwambia Musa na Haruni kuhusu kuwatoa wana wa Misri. Na katika Kumbukumbu la Torati anasema ya kwamba wasitokee mikono mitupu. Hii ambayo tumesoma katika kitabu cha Kutoka ndiyo sherehe ya kwanza kwa hizi sherehe tatu ambazo Mungu amewaamrisha. Maana amewaambia kwamba hizi sherehe tatu mtazifanya kwa uangalifu katika vizazi vyenu vyote katika amri ya kudumu. Na anawaambia kwamba siku hii ndiyo itakuwa mwanzo wa mwaka kwenu, na siku ya 10 ya mwaka huu mtafanya mambo haya. Kwa hivyo hii ni kwamba sherehe ya kwanza ambayo tumeisoma katika hii sherehe tatu ambazo wameamriwa wafanye. Kwa hivyo Mungu anawaambia ya kwamba wanaume wenu hawatatokea mbele yake mikono mitupu, ya kwamba kila mara tatu kwa mwaka watatoka mbele za Bwana wakiwa wamebeba sadaka, sadaka ambayo ameamrisha Haruni na Musa, muwaambie kila mmoja ajenge katika jamii yao mwana-kondoo ama mwana-mbuzi wa mwaka mmoja. Kwa hivyo anasema katika Kumbukumbu la Torati ya kwamba hawatatokea mbele zangu mikono mitupu, bali watatoka na hiyo sadaka kutoa shukrani. Wanatoa shukrani ya kusema nini? Katika kitabu cha Kutoka wanakuja kutoa shukrani kwa yale mambo ambayo Mungu amewafanyia. Mungu amewafanyia jambo gani? Jambo la kwanza ambalo Mungu amewafanyia, anasema ya kwamba niliwahifadhi wakati nilikuwa ninapiga mzaliwa wa kwanza wa Misri, sikuwagusa nyinyi. Anawaambia kamwe msije mkasahau ya kwamba mimi Mungu wakati niliadhibu watu wa Misri ili kuwakomboa watoto wangu, ya kwamba nilipita juu yenu, sikuruhusu haya majanga yawatokee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtatokea mbele za Mungu mkienda kutoa shukrani kwa yale ambayo amewatendea, kwa yale ambayo Mungu amefanya katikati yenu, ya kwamba wakati nilikuwa napiga mzaliwa wa kwanza wa Misri, mzaliwa wa wanyama na mzaliwa wa wanadamu, nilipita juu ya nyumba zenu, niliwawacha nyinyi kwa sababu tulikuwa tumeingia katika maagano kwa ile damu ambayo mlichinja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata wewe leo hii ukiwa hapa, ujue ya kwamba mahali umefika katika mwaka kuanzia Januari mpaka kufika leo, umefika kwa sababu Mungu alikuruhusu ufike. Yeye ndiye aliyekufunika kwa damu ya Yesu Kristo, maana uko na Mungu katika agano la damu. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema nitakapoiona ile damu katika nyumba mtakazokuwa. Hata sisi leo hii tuko katika agano la Mungu kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo, ambayo hii damu imewekwa juu ya vichwa vyetu. Aliwaambia mweke kwenye mihimo ya milango na mweke katika vizingiti vya madirisha, ili mahali mtakapokuwa mimi Mungu nitajua mko pale. Lakini sisi wakati huu tumepewa damu ya Yesu Kristo, hatuiweki kwenye milango, hatuiweki kwenye mihimo ya vizingiti, bali tunatembea nayo kama ishara ikiwa juu ya vichwa vyetu. Licha ya kwamba wanadamu hatuwezi kuiona, lakini Mungu anapoangalia wewe anaona hiyo ishara ya damu yake, na anasema ukifanya hivi, mkiziheshimu hizi sheria ambazo nimewapa, mkiangalia hizi sheria za Bwana, kuna mambo ambayo atawafanyia. Anasema faida ya kwanza ambayo nitawapa, nitamwagiza malaika akuwe juu yenu, akuwe anawaangalia, ili kila tauni itakapokuja ataipitisha juu yenu. Kutoka Januari mpaka leo hii kuna tauni ambazo Mungu amepitisha juu yetu, kuna matatizo ambayo tumepita ndani, kuna magonjwa ambayo tumeona, kuna shughuli ambazo ulishangaa hapa nitapita vipi, lakini kwa sababu Mungu anasema umeingia na yeye katika agano, agano la damu ya Yesu Kristo. Mungu anapokuangalia anaona damu ikiwa juu yako, anasema haijalishi ni mambo gani inatendeka katika ulimwengu, ni mambo gani inatendeka katika hali zote, anasema ameagiza malaika, malaika ambaye atakuwa juu yako, atakuwa anakuangalia, atakuwa anatembea pamoja na wewe ili aweze kukuondolea hatari zote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kutoka Januari mpaka Disemba kuna mambo ambayo tumepitia. Unaweza kusema umepita namna gani? Akasema ni nani anayeweza kusema ya kwamba nimemaliza mwaka huu kwa nguvu zangu mimi mwenyewe, kama sio kwa ahadi hii ambayo tumepewa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ya kwamba kupitia kwa ahadi hii ya damu ambayo Yesu Kristo alimwaga msalabani, hii damu imewekwa juu ya vichwa vyetu, tukitembea tunatembea nayo, na kuna malaika ambaye ameamrishwa kila unapotembea, unapoenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotaka kwenda safari, tunaomba maombi ya usafiri, tunasema Bwana, malaika wa usafiri na waandamane pamoja nasi.
Hawa ni malaika wametoka wapi? Ambao Mungu amewapa kazi ya kukuchunga wewe, ya kwamba katika huyu mwanangu kuna ishara ya damu ya Yesu Kristo juu yake. Nimewapa nyinyi malaika mkae pamoja na yeye, anaposafiri endeni na yeye. Tunapokuwa wagonjwa tunasema Jehova, katika hicho kitanda malaika wa uponyaji wakafike pale. Hawa ni malaika ambao wamewekwa kwa ajili yako, kwa sababu umeingia na Bwana katika agano la damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Akawaambia hawatatoka bure, watokee mbele za Bwana ili kutoa shukurani kwa mambo ambayo ametenda. Nasi tumefika mwisho wa mwaka, tumefika Disemba, tunataka tusimame na sisi tutoe shukurani, tuseme Baba, hakika mahali umetutoa Bwana kutoka Januari kufika Disemba, sio kwa nguvu zetu, hata mahali imebakia Jehova tunajua utamaliza. Maana aliwaambia huu ndio utakao kuwa mwanzo wenu kwa mwaka. Sisi labda tutasema huu ndio mwisho wetu wa mwaka huu, lakini aliwaambia hii ndio itakuwa siku ya kwanza. Muwaambie kila jamii watoe kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaamrishwa na Mungu ya kwamba tunapokuja mbele zake kutoa shukrani zetu za mwisho wa mwaka, ya kwamba kila jamii watoke na sadaka ambayo wametoa, kila mmoja vile Mungu amemjalia, vile Mungu amemwezesha.
Amen.
Saa hii tumepanga safari ya kwamba tunatoka mahali hapa, hatutafanyia sherehe zetu za mwaka hapa, tutazifanyia mahali pengine ambapo Mungu amechagua. Sababu katika kitabu hiki aliwaambia mtakutana nami Mungu mahali ambapo nimechagua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo mwaka huu mahali ambapo Mungu amechagua, mahali ambapo tutafanyia sherehe zetu, sio mji wa Nairobi, sio mahali wewe umezaliwa, lakini kuna mahali moja ambapo Bwana amechagua, tutakusanyika wote mahali pale kuenda kutoa shukurani zetu kwa Bwana, kusema Mungu umetuvukisha mwaka, Jehova tumekuja kutoa shukurani zetu kwa sababu umekuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunapojiandaa, uende ukijua ya kwamba hatuendi tu kwa sababu ya kuona, hatuendi tu kwa sababu ya kutembea, hatuendi kwa sababu ya utalii, tunaenda kwa sababu ya Pasaka, na hii ni Pasaka ya Bwana.
Amen.
Maana aliwaambia mfanye hizi sherehe, hizi ishara kabisa kwa ukamilifu, na mueleze visasi vyenu hadi visasi, ya kwamba mtaifanya kwa amri ya milele. Na tutakapokuwa tunaenda kuifanya, tuende kuifanya tukijua ni amri ambayo tumepewa na Mungu, ya kwamba kila mwaka watoto wenu watatokea mbele zangu. Tunajipanga kwenda kutokea mbele za Bwana, tuseme Mungu, tumetoa shukrani kwa mambo mazuri ambayo umetenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatunuii kumwacha yote nyuma, maana alisema jamii zote ziwakilishwe mahali pale, ili Mungu ajue hakika ni watoto wa Israeli.
Amen.
Sisi ndio Israeli ya leo ambayo Mungu amejenga, ambaye ametuwezesha tukafike mahali tukakae pamoja, tuseme Jehova, hakika unatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Aliwaambia mtoto huyu mwanakondoo mtamtoa katika makundi, na awe yule ambaye hana hila, na asiwe mzee, asiwe mchanga sana, wa mwaka moja, ametolewa katika mbuzi ama katika wanakondoo. Na mtamchagua siku ya ngapi? Siku ya 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ishara ya siku ya 10, 10 tunaweza kusema ya kwamba ni double grace ama neema mara mbili, kwa sababu katika idadi ya hesabu za Mungu unajua nambari 7 ni namba ya ukamilisho, lakini tukikilisha namba 5 inawakilisha neema. Kwa hivyo anaposema ya kwamba mtamtenga siku ya 10, hiyo ni kwamba nimewapa neema maradufu, neema moja, neema mara mbili.
Amen.
Kwa hivyo kumtenga siku ya 10, tumepewa neema maradufu. Tumchague mwanakondoo ambaye ni mzuri, ambaye ni mchanga, na anasema kila jamii itawakilisha, ili mkatoe ahadi ya kwamba Mungu atatembea na nyinyi. Na hapo ndipo Mungu anapanga kuwatoa katika nchi ya Misri. Ametuma Musa akamwambia Musa, hawa Israeli hawa unaona wakiteseka. Alisema Israeli ndio mzaliwa wangu wa kwanza. Israel is my firstborn. Na akaambia Musa, nenda usimame mbele ya Farao. Na ukisimama mbele ya Farao umwambie hivi, Bwana wa majeshi anasema uache watu wangu waende kunitumikia. Na akikataa, Mungu alimwambia Musa ya kwamba hili ni pigo la 10 na litakuwa nzito zaidi. Nitaua mzaliwa wa kwanza wa watu na wa wanyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kutoka kwa Israeli Misri hawakutoka bure. Kuna gharama ambayo ililipwa. Yule mwanakondoo ambaye alichinjwa, Mungu akaona ishara, akatuma malaika wa maangamizi. Alipopita katika kila nyumba, ilimruhusu Farao aseme wacha watu wa Mungu waende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Hata sisi mahali tunataka kuenda, tunataka Mungu aseme wacha watu wangu wawe huru. Labda kuna mambo imetufunga, lakini Mungu anasema mtakapofanya ishara hii kwa umoja, nitakapoona upendo wenu, nitakapoona ushikamano wenu, nitakapoona vile mmejitoa, mimi Mungu nitapita. Lakini ishara iliyo juu yenu sitaisahau, ya kwamba mmeweka alama ya damu. Hiyo ndiyo itakayoonyesha mahali mmekaa, ndiyo itakayoonyesha mahali nyumba zenu zimekaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzee amesema alikuwa hospitali, watu walikuwa wanakufa karibu na yeye, Kuna malaika alikuwa anatembea, lakini alipomwangalia akaona kuna alama ya damu juu yake. Mungu akasema walio na alama ya damu hawatakuwa na udhuru wowote, hawatafanyiwa mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Aliokolewa kwa sababu ya ishara ya damu iliyokuwa juu yake. Maana anasema karibu na yeye mwingine alilala hapa, akikaa anasikia mwingine ameenda, akafikiria labda sasa ni yeye anafuata, lakini Mungu aliangalia akaona kuna ishara juu yake. Akasema kwa sababu ya ishara hii ya damu, na niliweka ahadi ya kwamba mahali damu yangu itakuwa, hapata haribika kitu. Alimfunika katika mambo yote, alimfunika katika mabaya, alimfunika katika maajali. Anasema mimi Mungu nitalinda yale yote yanayotendeka, hayataingia katika nyumba yako, hayataingia katika jamii yako, hayataingia katika watoto wako, hayataingia katika biashara yako, maana umeingia katika agano la damu na Bwana Mungu wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anawaambia kisha siku ya 14 mkishamweka kwa siku 10 akae tayari kwa siku 4. Hizi siku 4 ni za kumtenga na wanyama wengine, ili asiwekwe uchafu wowote na wanyama wengine, maana anaenda kutolewa mbele za Bwana. Mnyama anaenda mbele za Bwana hakui mchafu. Mnamtenga siku ya 10 na kisha anakaa siku zingine 4. Ule uchafu aliotoka nao kwa kundi utoke. Hamtamtoa tu leo na mumpeleke mbele za Bwana, atakataliwa. Alitengwa siku ya 10 na kisha siku ya 14 anasema usiku huo huo mtamchinja. Na mtakapomchinja mtamula kwa njia fulani. Hamtamula vile mmezoea kukula nyama na starehe, hapana. Anasema mtamula hivi. Aliwapa maagizo, viatu vyenu vikiwa vimefungwa, mishipi viunoni mmefunga, mikongojo iko mikononi, na mtamkula kwa haraka pamoja na mboga za machungu. Bwana Yesu asifiwe. Hamtakula pamoja kwa starehe mkisema leo ni siku yetu tunakombolewa, leo aje tukule tusikie. Hapana, alisema mtamula kwa haraka, maana ni siku ya ukombozi. Maana mnafaa kutoka Misri. Maana hamna muda wa kupoteza. Maana hakuna saa zingine tutakaa hapa. Mnakula haraka mkisema leo hii dakika moja ama mbili tunaondoka katika hali ya mateso. Hivyo ndivyo aliwaambia kwamba mtamula kwa haraka, sababu hali hii mmekaa miaka 430, ni wakati wa kutoka. Mnangoja nini kingine? Mtamula kwa haraka na mtamkula mkiwa mko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Maana filimbi itakapolia ya kwamba Israeli safari imeanza, pasiwe na mmoja atakayesema sijafunga kiatu. Pasiwe na mmoja atakayesema mshipi yangu imebaki. Pasiwe na mmoja atakayesema mkongojo wangu sina. Ni wakati tukae tayari saa hii tukiwa tumefunga viatu, mikongojo yetu iko tayari mikononi, mishipi tumekasa, tunakula Pasaka yetu ya mwisho tukijua ya kwamba wakati si muda si muda tunaondoka Misri, tunaondoka katika mateso, tunaondoka katika magonjwa, tunaondoka katika chuki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akawaambia hivyo ndivyo mtakavyomula, mtamula haraka, hamtamkula kwa kupembeleza pembeleza, mtamkula kwa haraka. Na hivyo ndivyo Mungu hufanya kazi yake wakati anataka kutukomboa. Hatutajua vile imefanyika. Utalala ukiwa mgonjwa, unaamuka umepona, unashinda ilifanyikaje? Mungu alimwambia msitake kujua vile imefanyika, nyinyi kuleni kwa haraka, maana mnafaa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hata kwa hii kambi hawakuamini, wanasema hii miaka yote Mungu amejaribu hatujatoka, hii leo ndio tutatoka. Lakini Mungu anasema ikifika siku hakuna atakayesimama mbele yake. Aliwaambia fanyeni hivi na mfanye kwa haraka, maana hatungojei. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale watafanya polepole wabaki Misri, lakini wale waliotii wakakula kwa haraka wakiwa tayari. Filimbi ilipopigwa ya kwamba safari imeanza, walitoka wote kwa pamoja wakiimba wimbo wakisema hakika Mungu ametuwezesha. Hivyo ndivyo anasema mtamula kwa haraka mkiwa mmekaa tayari na mikongojo yenu, mkisema dakika ijayo sasa ni kuondoka katika hali hii ngumu, dakika ijayo sasa ni kutoka katika magonjwa, dakika iliyo mbele yetu ni kutoka katika umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Walikula haraka haraka wakijua hatuna muda wa kungojea. Hata wewe leo inakwambia huna muda wa kungojea kuingia katika baraka zako. Mungu anasema kaa tayari, ukiwa umekasa mshipi, viatu viko tayari. Atakaposema tuondoke, usibaki nyuma, maana baraka za Mungu ni za kung'ang'aniwa. Ukikaa nyuma utapata wengine walishafika, ukikaa nyuma utapata walishaenda. Lakini aliwaambia mkae tayari, mkule mkiwa tayari. Na sasa hapa cha kushangaza ni kwamba hapa katika kuna nchi moja, mataifa kabila ni mbili, kuna Waisraeli na kuna Wamisri. Taifa ni moja, wako ndani, lakini katika hili taifa kuna mambo yanafanyika tofauti. Wakati wa Misri wanaomboleza watoto wao wanakufa, Farao analia mtoto wake amekufa. Ukisikia huko kwa jirani wanalia, ukisikia huyu mwingine ameanza, ukifikiria ni huku pale pale kwingine, kwingine hivyo, kilio kimejaa kila mahali. Lakini kuna nyumba zingine zimekaa mahali zinafanya sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweka wana wa Israeli katika nyumba wanafanya sherehe. Usiku huo huo malaika akipita akienda kuangamiza wale ambao ni watesi. Kuna malaika alikuwa anapita katika nyumba ya Israeli akifanya ukarabati, akiponya wagonjwa, akigusa waliokuwa wanyonge, akiwapa nguvu wale hawakuwa na nguvu. Maana jioni ile wanapoambiwa wafanye mambo haya, wametoka katika Yao ya kawaida, wakuchoka wamechoka, wakukosa nguvu hawana nguvu, wanangoja vile wataamka asubuhi. Lakini usiku huo huo, wakati malaika wa maangamizi anapita, kuna malaika anapita katika nyumba ya wana wa Israeli, akitibu wale ambao ni wagonjwa, akiwatia nguvu wale ambao hawana nguvu, akiwainua wale ambao wako chini, akiwatia imani wale ambao hawana imani, akiwaambia amkeni, maana safari imefika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukuweka katika hali ambayo kuna matatizo tupu, lakini sio wewe unatatisika. Wako katika nchi ambayo ni maombolezo, ni kilio, ni chuki, lakini hawa wako katika sherehe na wengine wanaomboleza. Ukiwa mtoto wa Bwana umefunikwa, umewekwa alama ya damu ambayo Mungu amesema ataiona, utasherekea wakati wengine wanalia. Utasherekea katika taifa ambalo lina njaa, utashiba katika taifa ambalo halina chakula, utainuliwa katika taifa ambalo halina biashara, utasonga mbele katika taifa ambalo halisongi. Maana Mungu anasema mahali mtoto wake yuko hatakosa kuagiza malaika wa kuangalia na wa kuchunguza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anatenda mambo yake kwa njia ya ajabu. Alichagua taifa moja ambalo linaitwa Israeli. Na ni kwa nini Mungu akawaamrisha Israeli afanye mambo kadhaa ili yawe mfano ama mwelekeo kwa wale ambao tuko katika mfano wa Bwana. Taifa hili linaitwa Israeli lilizaliwa siku ambayo inaitwa Pentekoste, siku ambayo inaitwa ya Pasaka. Siku ya Pasaka ilianzia Misri wakati wa Farao akiajiri wana wa Misri, ikifanyika Misri huko, ikakuja ikafanyika jangwani na ikakuja ikathibitishwa Kalvari, Yesu Kristo akikufa ili kuidhinisha ya kwamba kazi iliyoanzishwa imeisha. Mungu anasema kila kazi nzuri aliyoianzisha atakuja kuikamilisha. Kazi aliyoanzisha Misri wakati wa kuondoa wana wake katika utumwa, wakachinja mwana kondoo, wakakuja jangwani, Mungu akaiimarisha, akasema mtafanya hivi hivi. Tunaiona Kalvari pale damu ikitiririka, Mungu akithibitisha kwamba hakika kazi yake haitasimama. Anasema kazi nzuri aliyoianzisha ni lazima ataimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anatupa changamoto ya kwamba wewe ukiwa na Mungu na ikiwa utafika mahali uone hakika mambo haya yanatendeka vipi, tukielewa vile mpango ya Mungu inatembea, tutafika mahali tutaona kweli yatatendeka. Maana anasema ikiwa damu yake iko juu yako na anaitazama, hakuna yule atakaye kurudisha Misri. Wakati anapiga watu wa Misri ili Waisraeli waondoke, aliwaambia yule atakayejaribu kuwarudisha Misri, mimi Mungu nitapambana na yeye. Kwa hivyo hata wewe leo hii ikiwa una damu ya Mungu juu yako, damu ya Yesu Kristo, Mungu anaiona kabisa, hii ni ishara yangu. Wale wanaokutesa Mungu anasema atapambana na wao. Wale wanaokutafuta mambo mabaya Mungu atashikana na wao. Watesi wako watakuwa watesi wa Mungu, maadui wako watakuwa maadui wa Mungu, kwa sababu anasema vita sio vyake, bali vita tumwachie Bwana. Alimwambia Musa wakiondoka ya kwamba waambie wasifadhaike na wasifanye lolote, wasimame lakini waone ukuu wa Bwana. Hivyo ndivyo Mungu anakuambia wewe, mtoto wako umetoka Januari mpaka Disemba, unafikiria itakuwaje? Lakini anasema usikuwe na wasiwasi, simama, utulie na uone ukuu wa Bwana. Maana aliwapigania wana wa Israeli katika hali ngumu, hali ambayo hawakuona wanaweza kutoka, lakini Jehova Mungu aliwatoa. Leo hii tumefika mwisho wa mwaka, tunataka kusherehekea makubwa ambayo Mungu ametenda. Hatutasherehekea kwa sababu tumefika kwa nguvu zetu. Maana safari wanasema tulianza tukiwa wengi, tulianza kikundi kikubwa, lakini tukimaliza Jehova wengine hawako. Sisi si kwamba tuko bora kuliko wale. Vile vile ilivyoanzishwa, tunaona Pasaka hii ikifanyika, inafanyika kwa utaratibu ambao Mungu aliweka. Hawakwenda nje ya sheria ya Mungu, maana wale walienda nje ya sheria ya Mungu waliangamia. Walikaa katika hali ya utumwa kwa miaka 400, lakini ilipofika siku ya kukombolewa, Mungu aliwakomboa. Wewe umekaa katika hali ngumu, sijui ni miaka ngapi ama ni siku ngapi, unaona hutawahi kutoka. Nimekuja nikutie moyo jioni ya leo, ikiwa utakubali Bwana Mungu vile amesema, ishara ya damu ya Yesu Kristo ikuwe juu ya maisha yako, atakuangazia popote pale utakapokuwa. Katika hali ngumu ambayo unaishi, Mungu hatasahau, maana mahali damu yake ilianguka, jicho lake liko pale. Hata kama utakaa pale miaka mingapi, lazima atakuja kuokoa kilicho chake. Maana Kristo anasema alikuja kutafuta kilichopotea, kila ambacho aliweka alama akiwa msalabani, lakini bado kimepotea, hicho ndicho alikuja kutafuta. Tunaona haya mambo yakitendeka kwa ukuu wa Bwana, kwa ukuu wa Kristo, ya kwamba Baba, ni mwisho wa mwaka. Tunataka tu Jehova tuseme ni asante. Tunataka tu Jehova tukushukuru. Tunataka tu Jehova tukuinue. Maana wengine hata hatukufikiria tunaweza kufika majira kama haya. Tuliona labda tutazimia katikati, lakini anasema wale wanaomtumainia Bwana anawapa nguvu mpya, watapaa juu kama tai, watakimbia mbio lakini hawatazimia. Tumekimbia mbio kutoka Januari. Ukiuliza kila mtu umepitia mambo gani, atakuelezea historia yake. Mwezi wa pili nilikuwa na haya, mwezi wa tatu nikakuwa na haya.
Mwezi wa 4 ikafika hivi, mwezi wa 5 ndio niliona nimekwisha, mwezi wa 6 ndio ikaniangusha, lakini dakika ya mwisho nimesimama. Ninasema Mungu bado anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yehova Mungu ambaye anaweza ndiye Mungu ambaye anatutetea hata leo hii tukiwa tumefika mahali ambapo tumefika. Tumshukuru tu Bwana, tuseme tu Jehova ni asante. Mungu, mahali tumefika sio sisi, na tunajua kuna mahali unatupeleka, maana anasema kazi aliyoianzisha yeye ataikamilisha. Tunaona safari hii ya ukombozi ilianzia Misri kwa kumkomboa Mwisraeli kutoka utumwa. Amekuja ameikamilishia Kalvari, maana kazi aliyoianzisha. Kuna kazi ameanzisha ndani mwako, anasema hata iwachie njiani, hata iwachie katikati, hata iwache ikiwa karibu kukamilika, lakini ataikamilisha. Maana anamwambia Musa, tunamwona Musa sasa, sherehe ya pili ya kwanza imeisha, wakiwa sasa jangwani, Musa akaenda kusimama mbele ya Mungu. Mungu akampa amri 10, akamwambia hizi amri ndizo wana wa Israeli waishi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Alipowapa amri hii, amri ama hizi sheria zinakuja pamoja na neema iliyo msalabani. Maana wakati hii amri ilikuja ya sheria, ukiangalia majira yale yale ndio majira ambayo Pasaka ya Kristo imefanyika. Wakishafanya Pasaka kule Misri, wametoka wakiwa jangwani, Biblia inasema baada ya siku 50 ndipo Musa anaenda kwa Mungu na Mungu anampatia sheria akisema hizi ndizo mtakazofuata. Yesu asifiwe. Tukikuja katika Agano Jipya tunamwona Yesu Kristo anapokufa, anafufuka wakisha kula Pasaka, lakini siku 50 baada yake ndio Roho Mtakatifu anashuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumepewa vitu viwili, tulipewa sheria wakiwa jangwani Misri, wakitoka Misri, na kisha tumepewa damu ya Yesu Kristo, neema. Kwa hivyo utakaa kwa neema ili usikuwe katika sheria, maana huwezi kukosa katika sheria na kukosa katika neema. Ni lazima ukuwe katika neema ya Yesu Kristo ambaye imefunuliwa msalabani, na kama hutaki neema utaishi kwa sheria ambayo ilipeanwa jangwani hiyo miaka. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuishi bila hizi zote, lazima uishi kwa neema ama uishi kwa sheria. Lakini wanasema sisi leo hii hatuko chini ya sheria kwa sababu neema iliisha msalabani. Kristo alithibitisha kwamba kazi aliyoanzisha Mungu ameikamilisha msalabani, na ndiposa leo hii unaweza kusimama mtoto wa Mungu useme nimehesabiwa haki. Wakati walitenda dhambi, Biblia inasema walitoweka katika uwepo wa Bwana, hawakukuwa tena karibu na Mungu, lakini Mungu akasema sitawacha, akaanza mikakati ya kurudisha polepole. Kazi hiyo alianzisha katika shamba la Edeni, wakati Adamu na Hawa waliasi, anakuja kuikamilisha msalabani, anakuja kuikamilisha pale Golgotha, anakuja kukamilisha pale Kalvari. Kwa hivyo yeye alianza safari na wewe, hata iwachia katikati. Huyu Mungu ni mwaminifu, ametupa mawaidha, akasema sherehe hizi msifanye, na mtakapofanya kuna faida mtapata. Hizi faida tumeziona mwaka ulipoanza, wote tunaweza kusimama tuseme, mimi nimesimama na nyumba yangu, mimi nimesimama na nyumba yangu, mimi nimesimama na nyumba yangu, wote tukiwa wazima, kwa sababu ya ile ishara ambayo aliweka tuliposimama katika madhabahu hii mwezi wa Januari tarehe 1, tukisema Jehova, tunaanza na wewe. Hatujui mwaka utakaaje mbele, lakini wewe Bwana unajua. Hatujui safari tutakayoitembea, lakini Jehova unajua. Na tutakapofika mwisho wa mwaka Bwana, tutatoa shukrani. Huu ndio wakati umefika wa kutoa shukrani kwa Bwana. Useme Jehova, tulisema tarehe 1 tukaweka nadhiri ya kwamba ukitufanyia hili Baba tutafanya hili, lakini kwa sababu wanadamu tunasahau. Umesahau tarehe 1 Januari, hapo hapo kwenye madhabahu hii tulimwambia nini Mungu? Ya kwamba Jehova, ikiwa utatembea pamoja na mimi, hutembea na watoto wangu, hutembea na nyumba yangu, hutembea na biashara yangu, hutembea na kazi yangu. Kuna watu wamepoteza kazi hapa katikati, kuna watu wamepoteza biashara, kuna watu wamepoteza wapendwa, lakini sisi tumefika Disemba, mwisho wa mwaka, tukiwa bado tuko intact, tumesimama mahali tulianzia, kwa sababu ya neema ambayo ilionekana juu yako, kwa sababu uliingia na Bwana katika agano la damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu inaweza mambo yote. Damu ya Yesu inaponya. Damu ya Yesu inaokoa. Damu ya Yesu imetufunika kutoka katika maangamizi mengi. Wengi tumetoka asubuhi tukaenda kazini, unasikia hata tulisukumwa na gari, wengine tukaingia kwa mtaro, lakini bado tumesimama. Tuna ishara ya kwamba Kristo alikuwa pamoja na sisi. Mungu aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba nitaagiza malaika atakuwa juu yenu, atawalinda mlalapo, atawalinda mkiamuka, mkitoka mkiingia, yuko pamoja na nyinyi. Hata nasi pia hapa hapa hizo faida tumeziona, tukitoka asubuhi tukirejea, Bwana yuko pamoja na sisi. Tukienda mahospitalini tunatoka tumepona. Hatuendi kwa sababu tutafanya nini, lakini tunasema Jehova, madaktari wanatibu, wewe ndio utaponya. Tunaenda tukiwa na imani, hata tukipewa dawa ni aspirin, tunajua Mungu tumepona na tunapona kutoka kwa hiyo. Sio dawa za madaktari zimetuponya. Wengine unaenda wanapima magonjwa ionekani.
Kuna magonjwa inaikotea mapepo inajificha, kwa vipimo hakuna kitu, lakini yote Mungu alichunguza akaiona na akatuondolea. Leo tumesimama tukiwa wazima. Mwisho wa mwaka, mwezi tarehe ya kwanza hii ya mwezi wa mwisho wa mwaka, ni kusema tu Jehova ni asante. Maana tutasema nini ingine Mungu? Hii safari haijakuwa rahisi. Tumekuwa na migomo, tumekuwa na mafuriko, tumekuwa na magonjwa, watu wamefanyiwa vitu kadhaa. Hii mwaka ukihesabu mambo imefanyika kutoka Januari, kabla ya mafuriko imesomba watu ikapeleka, wakaisha hivyo. Tukakuja na mengine ikakuwa hivyo, watu wanapotea wanaenda, ikakuwa hivyo. Tukakuja na mambo tofauti tofauti, lakini kwa yote Baba amekuhifadhi. Tukawa na wale wanabomolewa manyumba wakipotelea ndani, wakaambiwa tutawapatia pesa. Sisi mahali tunakaa tujui kama ni halali, lakini Mungu amefunika hicho kijiji chako, haujafikiwa kubomolewa nyumba. Mungu amefunika mahali watoto wako wanasoma, shule yao haijabomolewa. Mungu amefunika hata mahali unaenda kufanya biashara yako hapajaguswa. Licha ya kwamba hii misukosuko iko kila mahali, hakuna mahali hawaweki jicho, wanatupa jicho katika kila kona, mahali kila shilingi inaanguka, hapo ni machao iko. Lakini Bwana amesema katika hii kitoko nitahifadhi watoto wangu, nitawalinda, nitawapa chemichemi za ukweli, licha ya kwamba dunia itawasukuma sukuma, lakini Mungu anasema wale watakaosimama ndani yake, hao ndio watakaopata ushindi siku ya mwisho. Wewe ni himizo tu mchana wa leo, tunapofika mwisho wa mwaka na tumepanga mama ambaye tumepanga, twende tukijua hatuendi tu kutembea bure, tunaenda kufanya karamu kama hiyo ya Israeli. Kila mmoja anaenda akisema, Jehova, nimekuja Baba, umetutoa mbali, Bwana umetufanyia makubwa. Na kutoka pale kuna wale watapokea baraka, kutoka pale kuna wale watainuliwa, kutoka pale kuna wale mtaona mambo ikisonga. Yesu asifiwe. Tukitoka mwezi wa Disemba mahali tunataka kwenda, tukirudi hapa kuanzia Januari mtaanza kupokea ushuhuda. Maana wale waliotii sauti ya Mungu wakafanya bila alifanya, wakaondoka, walifika nchi ya ahadi. Nasi tunaanza safari leo hii. Tunasema Jehova, mwaka wetu unaanza leo. Sasa hatuanzi Januari. Mwaka wetu unaanza leo, siku hii ya kwanza. Tutakapoenda katika Pasaka Jehova, tunataka tutoke katika Pasaka hii yako mfalme, ukiwa umetuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Maana malaika wanaenda kuagiza wakae juu yenu. Magonjwa haitawafuata, njaa haitawasumbua, hamutakuwa na misukosuko, mambo ya watu kulia haitakuweko tena, maana Mungu amekubaliana na sisi. Mbingu zikifunguka, hakika Jehova atatenda mambo ya ajabu. Penda tusimame juu ili tumwambie tu Mungu ni asante. Maana sio kawaida watu kufika mwaka huu. Umeona wengi wakilia, umeona wengi wakipotea, umeona wengi wakiangamia, lakini wewe na watoto wako na jamii yako unapaswa tu kumshukuru Mungu, kusema tu Jehova, hakika kwa wema wako sijaona Mungu mwingine kama wewe. Tulitumainia nguvu zetu, lakini hatukuweza. Tukajaribu kwa yale tunaweza ili tushinda, lakini Bwana kwa sababu ni mwaminifu amekufikisha mahali ambapo ametufikisha. Tunaenda kuiandaa, alisema tuikumbuke na tuifanye tukijua ni Pasaka ya Bwana. Maana sherehe hizi, kupitia kwa hizi sherehe Bwana anafungua milango. Kupitia kwa sherehe hizi Bwana anatoa magonjwa. Kupitia kwa sherehe hizi Baba anatuweka huru. Anasema wale wanaotutesa